Sikufosi wala sikushikii fimbo, lakini kwa mwaka 2024 na nafikiri hata kwa kuendelea, yani kwa miaka 5 inayofuata, bado still hawa watakuwa ni mastaa wakubwa ambao ni warembo Tanzania, lakini pia wana mvuto mkubwa sana katika miili yao. Nikianza na msanii nambari 1, huyu ni mfanyabiashara lakini pia ni actress kwa sasa hivi amekuwa akiigiza baadhi ya tamthilia mbalimbali. Huyu ni Official Nai, pia ni ex Chimama wa Moni Central Zone kutoka Majengo Sokoni Dodoma hiyo. Lakini staff ni kwamba dada huyu urembo wake, mvuto wake ni mkubwa sana, na tunaweka katika kundi la mastaa warembo Tanzania. Kama utahisi nimekosea, basi tukutane kwenye comment kama unapingana na huyu bidada Official Nai. Basi nikija kwa dada yetu mwingine ambaye yupo kwenye kundi ama kinyang'anyiro cha mastaa warembo Tanzania, yani top 3 ya mastaa, basi bila shaka ni Nana Dolls. Kubali ukatae, Nana Dolls amekuwa na mvuto mkubwa sana kuanzia shepu yake, the way jinsi alivyo na urembo wake, yani hilo linakuwa ni nafasi ambayo nafikiri huwezi kupinga wala huwezi kukataa. Na bila shaka kama unanikatalia ama kama unapinga, basi nasemaje, once again tukutane kwenye comment na uweze kunicriticize katika sehemu hiyo kwamba labda Nana Dolls hafai kuingia kwenye top 3 ya mastaa 2024 ambao ni warembo. Lakini lastly but not the least, huyu ni Yami TZ. Yami bwana amekuwa na muonekano mzuri, lakini pia katika wale wadada basi wenye matumbo mazuri, basi bila shaka Yami anaingia katika top 3 ya mastaa wenye mvuto, warembo, lakini wenye kiuno kizuri, lakini pia hata yeye mwenyewe binafsi muonekano wake unasema kabisa kwamba huyu she deserve kuwa best girl, lakini pia mwenye muonekano. Lakini cha msingi bwana, fikiri tukutane kwenye comment, pengine unaweza kuniongezea dada gani mwingine ambaye pia inabidi nimuingize kwenye listi ya wale warembo zaidi Tanzania ambao ni mastaa.